Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ni update ya moto kabisa, mimi nakwenda kwa jina la Pablo Montana na leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na jinsi gani Harmonize alivyo boost career ya Kajala kwa namna moja au nyingine. Hii issue tulisha kuzungumza way before kwamba Harmonize akiwa karibu na msichana fulani obviously atapata clout, yani atapata fan base na vitu vingine vitaenda smooth kwa upande wake iwapo kama yupo katika entertainment industry. Hiyo tumeshawahi kuiona kupitia watu ambao wamekuwa nao katika mahusiano, ukiachana na wakina Wolper, lakini Sara amepata clout, amepata followers na nini, na sasa hivi amekuwa na watu wengi tu wanamfahamu hapa Bongo, million of followers katika ukurasa wake wa Instagram na vitu vingine kama hivyo. Ukirudi tena huku Brianna pia the same thing, japokuwa hakudumu kwa muda mrefu, ndio maana mambo yakawa kidogo chembwele one time kwa namna moja au nyingine. Lakini pia vile vile kuna hizi rumors ambazo zimekuwa zikirun hapa hivi karibuni, kwa mfano kama vile Feza Kessy alivyoonekana katika video ya Harmonize bwana, akapata umaarufu zaidi. Of course Feza Kessy alikuwa ni maarufu tokea zamani, lakini kuna muda tulimsahau, kusema tu ule ukweli, Feza tulimsahau, lakini baada ya kuanzisha hizi rumors kwamba ana date na Harmonize na pia vile vile alivyoonekana katika ile video ya wote na ile chemistry iliyoonekana mule ndani, watu wakaanza tena kumfuatilia upya na mpaka akaanza kupata brand deals. Ameachia ngoma juzi, imefanya vizuri, watu wameipokea, lakini pia vile vile amepata dili la kutangaza jezi za Simba Sports Club na vitu vingine kibao. So yote hiyo ni kutokana tu na kuonekana yuko karibu na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Ukiachana na hilo, tunakuja tena kuna bidada mwingine ambaye yule Sophie ameloa, japokuwa watu sasa hivi washaanza kumsahau, lakini still alipata umaarufu kutokana na kuonekana katika video ya Harmonize na rumors akazianzisha za hapa na pale. Lakini still tukirudi tukimwangalia mtu kama Kajala, bwana Kajala, bidada huyu ni bongo movie wa muda mrefu kiukweli, tumekuwa tukimwangalia, lakini kuna muda akawa kuna kazi nyingi tu ambazo hatujamuona kwenye kazi za bongo movie kwa muda mrefu. Umeona Kajala bwana hatujamuona katika kazi za bongo movie kwa muda mrefu na hatujajua kwamba anajishughulisha na nini, lakini tokea aanze kudate na Harmonize bwana, watu wakawa wanamfuatilia to the maximum na umaarufu wake ukawa mkubwa zaidi. Tunafahamu kwamba kuna kampuni tayari alikuwa anazirepresent, lakini kuna kampuni nyingine zimeongezeka sasa hivi anafanya nazo kazi kwa sababu ya umaarufu ambao yuko nao ambao umekuwa boosted baada ya yeye kuwa na Kajala na rumors nyingi pamoja na controversy nyingi au matukio mengi ambayo yamekuwa yakitokea baina yake yeye na Harmonize yamesababisha yampe umaarufu mkubwa sana kutokana na publicity ambayo imekuwa ikimzunguka kwa muda wote huo. So Kajala amepata umaarufu zaidi. Tunaweza kusema kwamba Harmonize amembrandi upya Kajala kwa namna moja au nyingine baada ya kupita muda mrefu kidogo. Ni kwamba sasa hivi kama vile Harmonize amembrandi zaidi tena Kajala na amerudi tena katika game na amekuwa maarufu tena kwa mara nyingine na mambo yamezidi kuwa mazuri kwa upande wake. Sasa ukiachana biashara ambazo amekuwa akizifanya za hapa na pale, ni kwamba amepata pia loyal fans. Naelewa, yani amepata loyal fans kama the way Zari alivyopata loyal fans kutoka kwa Diamond Platnumz, na sasa hivi Zari amekuwa akikimbiza kweli kweli huko mitandaoni na watu wengi sana wanamfuatilia Zari kama inspiration kwao. Basi the same thing applies pia kwa Kajala, naye pia amepata fan base kama hiyo kutokana na yeye kuwa karibu na Harmonize. Sasa mapenzi ya mashabiki kwa Kajala yamekuwa yakijionyesha kadri ya siku zinavyozidi kwenda, lakini hatujawahi kuona mtu anachora tattoo ya mwanadada yeyote yule, lakini hii imejitokeza kwa mara ya kwanza kwa Kajala na mwanae Paula. Tunaonaga kwamba watu wengi sana huwaga wanachoraga tattoo za wasanii fulani, umeona, lakini kwa Kajala ndio anakuwa kama vile ni mwanamke wa kwanza kabisa kuchorwa tattoo kwa hapa Tanzania, kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kuonekana kabisa. Tunaonaga tu kwamba kuna watu wanachora tattoo za Harmonize, za Diamond, bwana, za wakina Lavalava, Rayvanny, Ibra, nani nani, umeona, lakini hatujawahi kuona kwamba mwanadada amechorwa na mtu mwilini mwake. Sasa kuna mtu hapa amechora tattoo ambayo inamuhusu Kajala pamoja na mwanae Paula, kitu ambacho kiukweli kimewaacha mdomo wazi watu wengi mno. Umeona bwana? Na Kajala mwenyewe pia ame appreciate hicho kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story ameonyesha kwamba ameguswa na amependa, ameshukuru kwa upendo ambao ameonyeshwa. Kuna bidada amechora tattoo jina la Kajala mgongoni kwake na kwenye upande wa kulia wa bega amechora pale jina la Paula, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba ni upendo wa hali ya juu. Yani bwana, kuna watu wana moyo na kuna watu kweli wana mapenzi kiasi kwamba wanashindwa kujizuia, wanaamua waweke alama katika miili yao ambazo hazifutiki kirahisi hivyo, ili mradi tu kuonyesha jinsi gani wanavyo appreciate na kuwakubali. So Kajala bwana ameposti hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaandika pale kwamba huu upendo wako kwetu ni, akaandika pale mikono juu, shukran, akaweka pale emoji kama vile za kulia na makopa kopa mengi sana, yani ameshukuru kitu ambacho Ambacho amekiona. Umeona bwana? Ehe, so hicho ndicho alichokifanya. So hii bwana imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimeripotiwa katika page tofauti tofauti. Kwa mfano kuna page hapa ameripoti, ameandika kwamba hapo lazima kitu fulani hivi, yani mizunde ihusike. Mtu mwenye akili zake timamu hawezi kufanya kitu kama hiki, kinaonekana ni ujinga. Umeona? Huyo ni mtu mmoja ameposti akaandika hivyo, lakini kuna mwingine hapa akaja akaposti akaandika hivyo kwamba shabiki wa Kajala aonyesha mapenzi yake kwa kuchora tatuu ya Kajala na mwanae Paula. Wewe unaweza kumchora msanii gani mwilini mwako? Unaona? Lakini kuna page nyingine hapa pia ameandika kwamba shabiki na tatuu ya jina la Kajala na Paula mwilini. Unaona? Mambo hayo. Haya. Kuna mtu mwingine hapa naye pia akaja akaposti akaandika kwamba shabiki na tatuu za Paula na Kajala. Shabiki mkubwa wa Paula na mama yake Kajala amechora tatuu kwenye eneo la mgongo wake yenye majina ya Kajala na Paula. Picha hii ameiposti Kajala kwenye Instagram story yake na kuonyesha na kushukuru kwa upendo ulioonyeshwa na shabiki huyo. Akaandika kwamba upendo wako kwetu tunashukuru, yani kwa kuweka emoji za kumaanisha hivyo. So ni kwamba watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba bwana kuna watu kweli hawana akili timamu hapa duniani. Kuna mtu hapa anaitwa Barbie Lucy anasema kwamba bwana kiukweli Tahila huyo hajielewi, anahitaji maombi. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana huyu ni shangingi mwenzetu. Kuna mtu amesema bwana hii nchi tatizo la afya ya akili ni kubwa mno. Kwa mtu amesema kwamba kiukweli watu wanafiki nyie. Sasa Kajala na mwanae wamemfanyia nini mpaka awachore tattoo? Ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa dai bwana kiukweli huyu dada wampe na mtaji basi afanye biashara, kwa kweli anawapenda kiasi hicho. Kwa mtu amesema kwamba bwana hana wazazi, angekuwa na wazazi asingekuwa anafanya vitu kama hivi, huyu dada hajielewi. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana watu wengine kama ni wapumbavu kabisa, yani umeamua kuchora mwili wako kama gazeti kutaka sifa tu. Kwa mtu mwingine inaonekana labda anawapenda sana. Kuna mtu amesema bila hela alichokifanya amesema kwamba bila hela alichokifanya akimsaidii. Kwa mtu ambaye anaitwa C Magori 89 amesema sasa Paula na Kajala hao nao pia wana faida gani mpaka mtu ameamua kuwa shabiki yao. Kwa mtu anasema bwana nyie watu wengine tukawapime akili walai. Mwajei 43 anasema hizi ni shobo tu, ni upumbavu mkubwa, hana akili hata kidogo huyu dada na matatizo haya. Sasa hawa nao ni watu wa kuwa idolize kweli. Ameandika hivyo kwa yani akiwa anamaanisha kwamba ni hawa ni watu ambao kweli unaweza ukawachukulia kama maidol. Ndio maana amesema kwamba hawa ni watu wa kuidolize kweli, ameuliza hivyo. So ukiwa kama mdau, hili swala unalizungumziaje? Hebu tuweke maoni yako. Tuweke maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.